CHUM TV, furaha kiganjani.
Halmashauri kuu pamoja na viongozi mbalimbali wa juu waliohudhuria hapa, tunaomba tutumie viti vya mbele tafadhali. Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea urais Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi
Ushindi
Serikali inaendelea kukuhakikishieni kwamba tutaendelea na ujenzi wa skimu za umwagiliaji maji katika mabonde mengine kama ambavyo tumefanya kwenye bonde la Cheju ili tuweze kuzalisha mpunga kwa wingi zaidi. Lakini natambua vile vile kwamba zinahitajika zana kwa ajili ya kilimo cha kisasa, tunahitaji zana kuongeza uzalishaji, tunahitaji zana za kileo. Mmoja katika wazungumzaji alisema kwa wakati tuliokuwa nao sasa lazima tuende na teknolojia, tusiende na jembe la mkono tena. Ahadi yetu ni kwamba matrekta yale makubwa kwa ajili ya kilimo, lakini yale ya kutifua power tillers, pamoja na mashine za uvunaji yani harvesters, yote tutaendelea kuyaleta ili serikali iweze kukupeni msaada katika eneo hilo la kilimo, la kupalilia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mnavuna kisasa, sivyo kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma. Lengo na madhumuni ni kuongeza tija katika mashamba haya. Mashamba haya sasa hivi kwa sababu ni ya umwagiliaji, mnaweza kulima zaidi ya mara moja. Lakini tukikupatieni hizi zana, najua kuna matrekta pale tayari, najua kuna power tillers pale, lakini tutaendelea kuongeza idadi ya zana hizi ili tupate tija zaidi katika mashamba yetu haya. Tutaendelea kutoa zana kwa ajili ya ukulima wa mwani, ikiwemo boti zile ndogo ndogo, vihori, kamba na mahitaji mengine yote yanayohitajika. Kwa upande ambapo hatujafikisha kwa kiasi cha kutosha vifaa hivyo, ahadi yetu ni kwamba tutafanya hivyo. Nina uhakika kwamba eneo hili la ukulima wa mwani, tena kwa taarifa yenu ni kwamba Zanzibar sasa hivi ndio mzalishaji mkubwa wa mwani katika Afrika nzima. Hili ni jambo la kujivunia, ni jambo ambalo lazima tulipe kipaumbele na mkazo wa hali ya juu ili tuweze kuzalisha zaidi. Kwa hivyo serikali itafanya juu chini kuhakikisha kwamba mnapata zana na mnapata miche, mnapata pembejeo ili mradi kiwango cha mwani uzalishaji wake uwe mkubwa zaidi. Lakini natambua kwamba changamoto iliyopo katika zao la mwani ni bei ya mwani. Na mzungumzaji hapa alisema bei haitulii, mara inapanda mara inashuka. Nataka nikuhakikishieni jambo moja kwamba sasa hivi serikali imetoa fedha ili tuje kununua mwani ambao uko bado majumbani, na tutaendelea kujenga madiko na masoko ya kisasa ya samaki katika maeneo yote tuliyokuwa nayo, kama ambavyo tumeshafanya Malindi, kama ambavyo tumefanya katika maeneo mengine kule Pemba. Juzi nimetoka kuzindua diko na soko la samaki la kisasa kabisa pale mkoani Pemba. Masoko kama yale tutaeneza katika maeneo yote ambapo wavuvi wanayahitaji, kwa maana ya madiko ya kisasa na masoko ya kisasa. Ndugu zangu, kuna changamoto ambazo zimeelezwa hapa kwenye maeneo kadhaa ambayo leo ninazungumza na nyinyi. Kwa wakulima wa mpunga imezungumzwa changamoto ya transformer katika eneo lao lile, kwamba kuna watu wanahujumu, Wanazishusha zile transformer kuiba vitu mule ndani na wanaweza kuathiri kazi za watu wote. Nimeambiwa hapa kwamba moja imesharejeshwa, bado moja. Natoa maelekezo kwa ZECO katika muda mfupi kabisa waweze kuwekewa transformer moja iliyobaki. Niliyesimama mbele yenu ndio mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu zote za ndio, mtanipa? Hebu nione bendera zote za watu watakaonipa kura. Asanteni sana.
Mkikichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo mmechagua maendeleo yenu, na mkimchagua Dr. Mwinyi ndiyo mmechagua maendeleo yenu, na mkimchagua Dr. Samia ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Naomba niwaambie kitu, kama sumu haijaribiwi wala haionjwi. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kimekulea tangu mdogo na kitaendelea kukulea na kukuletea mambo mazuri.